Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du, usikum wa nafsi bitaqwallahi ta'ala. Ndugu Waislamu, na wahusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu katika kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwani hawajapata waja wa Mwenyezi Mungu kuhusiana jambo lililo bora kabisa kuliko hili la kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anatufundisha al-iltizamu wa tanasuq, commitment na consistency. Na leo wataalamu wa mambo ya kidunia wanatuambia ili uweze kufanikiwa kwenye mambo yako ya kidunia, iwe biashara, iwe kazi, iwe chochote kile, unahitaji vitu viwili hivi, commitment na consistency. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam amelisemea hili jambo pia pale alipotufunza kwa kutuambia ahabbul a'mali ila Allahi adwamuha wa in qalla, katika matendo yanayopendeza mno mbele ya Mwenyezi Mungu ni lile linalofanywa kwa kudumu, hata kama ni kidogo katika ibada. Ukiondoa za faradhi kwenye sunna, ni bora ukifanya rakaa mbili za tahajjudi au nne zinazodumu kuliko kufanya 500 ambazo ukishafanya siku mbili baadaye unawacha. Kudumu, consistency. Alipoulizwa Mama Aisha kuhusu Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, akasema kana amaluhu dimatan. Mtume sallallahu alaihi wasallam kutenda kwake mambo ilikuwa ni anadumu katika jambo, akilikamata jambo anadumu nalo. Neno dima katika lugha ya Kiarabu ni ile mvua inaonyesha na kudumu kwa siku nyingi. Mama Aisha anatumia neno hilo, anasema kana amaluhu dimatan, kwamba matendo ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam yalikuwa katika sura hiyo. Chochote unachokielekea kwa Muislamu, kwanza kwenye ibada, kwenye kufanya yaliyo haki ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kunahitajika commitment na consistency. Kwenye mambo yako ya kidunia vile vile, iwe ni kusoma, iwe ni kazi, iwe biashara, iwe chochote, hayo yanahitajika. Anatufunza Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba yeye alipojicommit kwenye kazi yake na akadumu nayo kwa miaka 23. Leo takwimu zinaonyesha ulimwenguni namba ya Waislamu ni bilioni 1 na kitu. Yasingewezekana bila ya commitment na consistency. Tujifunze kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akalisemea hili kwa kusema wa'bud rabbaka hatta ya'tiyaka al-yaqin, muabudu Mola wako, dumu kuwa na consistency kwenye hiyo mpaka umauti ukukute katika hali hiyo. Usiwe na kile kinachoitwa monkey mind, kwamba leo umekamata hapa umeruka, umekamata kule umeruka. Unatakiwa udumu kama alivyotufunza Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mafanikio yoyote makubwa unayoyaona, kuanzia haya ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, kuanza yeye na mke wake mpaka kufika wafuasi bilioni 1 na kitu, na mengine yoyote unayoyajua, ndani yake kuna vitu viwili, atanasukh waliltizam, commitment na consistency. Ndiyo hapo watu wamefika. Hakuna muda wa kupumzika, hakuna muda wa kusema sasa ngoja niache kidogo, nishaswali sana. Aliulizwa Imam Ahmad, radhi za Mwenyezi Mungu zimwendee, mata raha, lini mja atakuwa na muda anapumzika na starehe? Akasema inda awwali qadami yadauha fil janna, kupumzika na kustarehe ni pale atakapoanza kuingiza mguu wake wa mwanzo peponi. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam hakupumzika, hakuchoka, alisimama katika jambo lake kwa muda wa miaka 23, jambo ambalo alipoambiwa aliwache, akamwambia ami yake, lau wakiweka jua mkono wangu wa kulia na mwezi mkono wa kushoto ili niache, siwezi kuacha.
Sisi tujipime katika ibada, commitment na consistency ipo. Tujipime katika mambo yetu ya kimaisha vile vile, kwa sababu huu ndio msingi mkubwa aliotufunza Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie tuwe miongoni mwa waja wake walio wema, wanaosikiliza maneno na wakafuata yaliyokuwa mazuri. Kisha kwa mafundisho mazuri haya aliyotuletea Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatuamrisha jambo alilolianza yeye mwenyewe, kisha akalifuatisha kwa malaika walio wema, na akamalizia kwetu sisi kwa kutuambia inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, khususan minhum amirul mu'minin sayyidina Abi Bakr as-Siddiq, amirul mu'minin sayyidina Umar ibn al-Khattab, amirul mu'minin sayyidina Uthman ibn Affan, amirul mu'minin sayyidina Ali ibn Abi Talib, بقية العشر بشرنا بالجنة وعن أزواج نبيك عمي وصفاء ذوي الإخلاص والصفا. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم، واغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون.